Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. E bwana, kupata mafanikio kusiwe chanzo cha kujiona wewe ni bora kuliko wengine. Ni kuongeza juhudi zaidi ili uwe bora kuliko wengine zaidi. Ni mfano tosha kwa klabu ya Simba. Licha ya kunyakua ubingwa wa tatu mfululizo na kufanikiwa kuingia fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, haijawafanya wazubae. Ndio kwanza wanapanga kuongeza baadhi ya wachezaji ambao watawafanikisha kufika sehemu nzuri kwenye mashindano ya kimataifa ambayo watashiriki msimu ujao. Uongozi wa Simba umesema kuwa hesabu kubwa kwa sasa ndani ya klabu hiyo ni kuongeza majembe matano ya kazi pale dirisha la usajili litakapofunguliwa. Kwa sasa Simba ni mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambalo wamelitwaa kwa mara ya tatu mfululizo na kufanya wafikishe jumla ya mataji 21 kibindoni. Ilifanikiwa kutwaa taji hilo ikiwa na mechi 6 mkononi na kwa sasa imeshacheza jumla ya mechi 35 na imebakiwa na mechi 3 ili kukamilisha mzunguko wa pili. Ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara amesema kuwa hawana mpango wa kufumua kikosi kizima kwa kuwa kikosi chao kipo imara, hivyo wataongeza wachezaji wachache ambao wataongeza nguvu ndani ya kikosi. Kwa namna kikosi kilivyo kwa sasa, hatuhitaji wachezaji wengi wapya, badala yake wachache sana kati ya 4 ama 5 hivi, hao wataingia kwenye kikosi kuboresha zaidi yale makosa madogo madogo. Tunataka kuwa na kikosi imara ambacho kila mchezaji anafanya yake kwa uhuru na uwezo mkubwa, kwani hakuna ambaye hana uwezo ndani ya Simba. Hivyo tunafanya kazi ndogo ya maboresho ili kikosi kiwe na ushindani zaidi. Ninajua mashabiki wanapenda kuona tunafanya vurugu kwenye usajili, hilo sisi hatuna. Tunakwenda na mipango na malengo yetu ni kuzidi kuwa imara zaidi na zaidi, amesema Haji Sunday Manara. Simba ipo nafasi ya kwanza kwenye msimamo ikiwa na pointi 81 baada ya kucheza mechi 35. Na hawa ni wachezaji watano ambao wanatajwa kujiunga na klabu ya Simba kwa msimu ujao. Kibwana Shomari ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Mtibwa Sugar. Beki huyu wa kulia ameonyesha kiwango cha hali ya juu kwa msimu huu, hivyo klabu ya Simba baada ya kumfuatilia kwa umakini zaidi imeona ni mchezaji ambaye anafaa kuwa mbadala wa Shomari Kapombe pale Shomari Kapombe anapopata tatizo fulani. Hivyo wameona kwamba Kibwana Shomari ni mchezaji sahihi. Mchezaji mwingine anayetajwa kujiunga na klabu ya Simba ni Bakari Mwamnyeto. Beki huyu ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Coastal Union anatajwa kumalizana na Simba. Inatajwa kwamba tayari alisaini mkataba tangu Januari, hivyo anacheza tu Coastal Union na akimaliza msimu anajiunga na mabingwa wa nchi Simba Sports. Mchezaji mwingine anatajwa kujiunga na klabu ya Simba ni Jeremy Mumbere ambaye anakipiga ndani ya klabu ya AS Vita ya DR Congo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jeremy Mumbere ameweza kuonyesha uwezo wa hali ya juu huko nchini Kongo. Amezaliwa Juni 10, 1991. Umri wake ni miaka 29. Nafasi ambayo anacheza kiungo huyu, nafasi ya kiungo nambari 6 na pamoja na nambari 8. Pia ana uwezo wa kucheza nafasi ya ushambuliaji. Ni mchezaji mwenye uwezo wa hali ya juu, Anatajwa moja ya viungo bora kuwahi kutokea huko kwenye ligi ya DR Congo, hivyo kupitia mwekezaji wao Mohamed Dewji wa Simba Sports anafanya juu chini ili kiungo huyu matata atue nchini, japo ya kuwa na tetesi kwamba kocha Ibenge ndiye ambaye anafanya dili hili likamilike, kwa sababu anataja naye kuja kujiunga na miamba hii ya Simba. Mchezaji mwingine ambaye anatajwa kujiunga na klabu ya Simba ni Justin Shonga ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Orlando Pirates ya huko nchini Afrika ya Kusini. Mchezaji huyu umri wake ni mdogo, amezaliwa mwaka 1996, hivyo kutokana na uwezo ambao anazidi kuonyesha huko nchini Afrika ya Kusini, Simba wakaona isiwe tabu, wakamwita moja kwa moja ndani ya klabu hii ili aje kufurahia maisha. Katika historia yake ya soka 2016 2017 Justin Shonga alichezea klabu ya Nkwazi ya huko nchini Zambia, baadaye akajiunga Orlando Pirates mwaka 2017. Pia ana uhakika wa kucheza kikosi cha taifa cha Zambia, hivyo Simba inakwenda kupata jembe kwelikweli. Mchezaji mwingine ambaye anatajwa kujiunga na klabu ya Simba ni Emmanuel Okwi. Mshambuliaji huyu kutoka huko nchini Uganda anatajwa kurejea, ambapo kwa sasa anachezea klabu ya Al Ittihad ya nchini Algeria, lakini anatajwa kurejea nchini kuendelea kukipiga ndani ya klabu hii ya Simba. Tunakumbuka kwamba Emmanuel Okwi alishawahi cheza Simba msimu wa 2010 mpaka 2013, baadaye akarejea tena Simba mwaka 2014 2015, baadaye akaenda Denmark Sandgraj, baadaye mwaka 2017 2019 akarejea tena Simba kwa kiwango kikubwa, michezo 53 magoli 36. Hivyo ni moja ya wachezaji ambao wanatajwa kurejea ndani ya klabu ya Simba. Bwana Emmanuel Arnold Okwi, hakuna ambaye afahamu uwezo wa mshambuliaji huyu kutokana na kiwango chake. Anatajwa kurejea na Simba inazidi kujipanga kwa sababu imeona eneo la ushambuliaji kuwa kimya. Sasa hivi pia tumeona kiwango cha Meddie Kagere kimeonekana kama hivi kimepungua pungua hivi, hivyo klabu ya Simba inapanga kupata mshambuliaji ambaye ana uwezo wa hali ya juu kama Emmanuel Okwi ambaye anarejea. Unadhani itakuwaje? Klabu ya Simba, moja ya wachezaji ambao wanatajwa kurejea hapo, nimemtaja Kibwana Shomari, pia nimemtaja Bakari Mwamnyeto, nimemtaja Jerem Mumbere, moja ya watu ambao wako vizuri hawa. Pia nimemtaja Justin Shonga kutoka nchini Zambia, sasa hivi anakipiga ndani ya klabu ya Orlando Pirates, naye anatajwa kujiunga na Simba pamoja na Emmanuel Okwi. Sasa hiyo ni moja ya mipango ambayo Simba inajiwekea kwa ajili ya kupata kikosi bora ambacho kinaweza kikafanya yale zaidi waliyofanya mwaka juzi kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na hao ni wachezaji ambao wanahitajika na klabu ya Simba. Jina langu naitwa Chicharito Jeiara na hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja ya wanafamilia na uendelee kupata taarifa za kimichezo zenye ubora. Channel pekee ya kupata taarifa zenye ubora ni Swahili Media. Kama bado hujasubscribe, nikuombe tu subscribe ili uendelee kupata vitu bomba. Asante kwa time yako. Tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.